Masuala ya pesa. Nikamwambia bana, mimi hapa kidogo nilipata changamoto, kwa hiyo ndo mambo akawa hivyo. Kumbe ndio hivyo. Akawa ameniambia basi haina shida. Nikaa nimemwambia poa, nikaa nimechukua zile pesa, nikaa nimeondoka. Nilivyoondoka moja kwa moja nikaa nimefanyaje? Nikaa nimeenda hadi kuzimu. Nikaa nimefika kule, nikaa nimeenda kukabidhi zile hela. Nilivyokabidhi pale, wakawa wameniambia ina shida, wakawa wamenipa kiasi changu tu kinusu cha pesa, kwa sababu ninapokuwa nauza wenyewe wanajua kwamba idadi ambayo iliyouzwa, yani kila kitu wanakuwa washajua kwamba bwana huyu hapa kauza idadi kadhaa. Kwa hiyo pale uwezekano wa kusema kwamba kuchakachua ama labda niibe kufanyaje hamna. Kwa hiyo nikiiba kule wanajua na wakijua kule inakuwa ni hasara kwangu, hawezi wakaniambia kama bwana umefanya hivi na hivi, wenyewe tu wanapokea, kazi yao ni kupokea bana, wanakukadiria cha kwako hicho hapo. Wakawa wamenipa mimi, nikaa nimerudi zangu huko, nikaa nitulia. Nilivyotoka kwanza huko kwanza, nikaa nimefikia kwa wale madem zangu wale, huku nikipiga na huku vinapigwa, unaweza kukuta yani usiku mzima yani nikawachukua, kwa sababu wale pale ndio kidogo ambao mimi nilikuwepo nafanyaje, na watakatisha na waweka yani katika mazingira ambayo ni mazuri, yani muonekano hadi wale kucha mimi nilikuwa nawasetia mazingira kuwatoa, yani nawatengenezea ni mazingira ambayo ni mazuri, kwa sababu najua hapa mimi nimsukule madem zangu ambao naotembea nao mimi. Nikawa nawapiga napiga, ndio ilikuwa kazi yangu, napiga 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 napiga, kwa sababu mimi sijua hapa ni madem zangu. Kwa mimi yani nafanya ni kitu ambacho ninachokitaka mimi. Huko mimi napiga napiga, huko hivi napiga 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 napiga, mwisho wa siku kweli wale wanawake wakajaliwa, kila mtu akawa mjamzito. Nikawa nimesema hichi ndio kitu ambacho nacho wanawake wangu, nikawa nimesema hichi ndio kitu ambacho mimi ninachokihitaji mimi. Yaani wao wajawazito kama hivyo hivyo. Nikawa nimetulia kweli, mimi nikaendelea kufanya harakati zangu za hapa na pale kama kawaida. Mwisho wa siku kwamba yule mwanamama kule ambao leo nipa vile vitu, tukawa tumewekeana mkataba, kama nipigia simu katika kunipigia simu, ila kama nipigia simu ambazo Yule mwanamama saa ambayo yupo kule Kongo kule ya Kalemie, yule kimonizi wa moja, akama nitafuta katika njia zetu zile za kichawi.
Mwanamama yupi?
Nikawa nimeongea naye, kama niambia bwana, mimi taarifa zako kwamba wewe unauza vitu fulani ndio, na mimi katika ule mkataba hadi nikakwambia ndakusaidia nini na nini, ila sio kwambia kwamba utanipa kitu gani. Mimi nilikuwa nishajua kwamba wewe lengo lako kwamba wewe ni nini. Kwa mimi kitu ambacho ninachokihitaji mimi nitafutie, yani hata kama watu watano, ila wote nipo nataka ambao ni wanaume ambao unajua ambao wana nguvu ambapo vizuri, maana kuna kazi yangu ambao mimi nataka wananifanyia kuhusu masuala ya dawa, kuagiza sehemu, yani hata kama wale watu ambao wanaokuja kwamba hata kama nikwambia bana, unaweza ukaenda sehemu fulani ukakumbana na mtu yani ikawa kama ni mojawapo yani wa vitisho katika mambo yangu mimi. Hata kama mtu labda akitaka labda kitu fulani, namwambia una roho ngumu, kuna kitu utakachokumbana nacho, roho ngumu nacho. Hata kama nikimwagiza nenda fulani, na wapeleka hata wawili ama mmoja, akifika kule anaenda kukumbana na huyu mtu ambaye aliokufa alikuwa kama msukule. Kwa hiyo waga namtumiaga katika mambo yangu ya hapa na pale. Nikaa nimwambia basi mama, hiyo hapo haina shida, hilo hapo tatizo dogo sana. Kama niambia kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia hilo hapo tatizo dogo. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha kufanya, nijapiga mahesabu, huyu ana mimba, huyu msukule wangu ana mimba, wote wawili wana mimba. Wakibahatika kuzaa na yeye na wenyewe wanakuwepo wanne, japokuwa hapa wataki, najua bado nina msingi na najua kwamba mimi nitafanyeje kusababisha ajali, yani bado nina nafasi kubwa sana. Nikamwambia mama, hapa hivi haina shida. Kwa hapo mimi kitu ambacho nataka nifanye, wewe kama utanitumia hela ambayo ni nusu, alafu mimi mwenyewe nitajua kwamba nitafanya mazingira yangu mengine, kuna sehemu ambako nitakapokwenda mimi. Akama niambia basi hiyo hapo haina shida. Akama niambia ina tatizo kweli, akama nitumia hela nusu kama advance ile pale. Nikaa nimepokea, nikaa niambia kwamba bana nimepata hapo. Watu tunawasiliana kupitia njia za kichawi, sio kama hizi simu habari nini na nini, kwa sababu huyo hapo yani ni mtandao, kwa sababu unajua unapokuwa, ndio maana nilisema kwamba uchawi kwanza, labda naweza nikaongea kitu kimoja. Unajua wale watu ambao ni wachawi, yani watu ambao ni wachawi, yani wachawi ambao unaowaona wewe kwamba yani hata kama wakisikia ni kitu ambacho ninachokiongea wenyewe wanajua kwamba bana huyu mtu anamaanisha kitu gani, ama huyu mtu anaongea kitu gani. Kwa mtu ambaye hajapitia hizi harakati ataona "Ah, huyu mbona kama tu anaongea kama anapiga kelele siaelewe." Ni kama akija hapa hivi Mchina akiongea Kichina sikielewa anachokiongea. Kwa hiyo mimi nitaona tu kama Mchina ananipigia kelele, Mfaransa anaongea sikielewe Kifaransa, anakuja Mjapani anaongea Kijapani. Kwa hiyo mimi nitamuona tu kama huyu ananipigia kelele, ila wale mtu ambaye anayemuelewa ndio atajua kwamba huyu mtu anaongea kitu gani, kwa sababu kitu ambacho ninachokielewa kwa wale ambao wamepitia, yani wamepitia swala la ushirikina, wametafuta hela kupitia njia ya ushirikina, yani kwa kitu ambacho ninachokiongea mimi wenyewe wanaelewa kwamba hichi ni kitu gani, na mimi kwamba ninapoongea kwamba namaanisha kitu gani. Na kwanza wapo wanajifikiria kwamba huyu mtu hadi akaamua ni kuongea vitu kama hivyo, siri kama hizo, alijifikiria nini? Yani sio kwamba kitu chepesi kwamba mtu yani Kuja tu yani kuongea ni siri kama hiyo, yani mbele za watu kama hivi, kwamba yani sio kawaida, yani na ni kitu ambacho hakiwezi kikatokea. Yani kama mimi ndio nimeongea, basi mtu mwingine labda wanao act mamovie utaona tu kwenye mamovie anavyofuga misukule anauza nini, ila yani sio rahisi yani mtu kuongea siri kama hizo, kwa sababu hizo hapo ni siri ambazo ni nzito sana, yani ni siri nzito sana, yani ni kama umeenda yani naweza kusema kwamba kutoa yani siri za watu wakubwa, na ndio maana kitu ambacho ninachokiongea mimi, yani mtu ambaye alishaga kufikia level kama ya kwangu, yani ni lazima kwanza anikubali, anipigie hata saluti, ajue kabisa bana, huyu kweli anachokiongea ni kitu ambacho anamaanisha. Tofauti nao wachai ambao ni wa kawaida kawaida, wa mitaani, wa watoto ambao wanakaa wanawasumbua watu au bado, kwa sababu mimi level ambayo niliofikia sio kwamba kiurahisi tu wewe msanii ambao ni wa mtaani tu eti kwamba unaweza ukanisumbua hivyo kiurahisi, yani inakuwa kwamba ni vigumu, kwa sababu mimi nafanya ni kitu ambacho ninachokijua, na kweli wale ambao wanaojua kabisa yani ni watu ambao wamepata pesa kupitia njia za kishirikina, wanajua kwamba bani huyu mtu anaongea kitu gani, yani anaelewa kitu ambacho ninachokiongea na anaelewa kitu ambacho ninachokimaanisha mimi, kwamba namaanisha kitu gani na ninaongea kitu gani. Sasa baada hapo ule mwanamama kunitumia hizo pesa kweli nikaa nimezichukua, nikaa nimesema sasa hivi mimi napanga safari, nikaa nimetoka sasa hapo Tabora, mimi nikaa nimeelekea wapi? Nikaa nimeenda Burundi. Na Burundi sehemu ambako nilipofika ni Bujumbura. Bujumbura sehemu ambako nilikuwa nakaa mimi Buyenzi ya Bujumbura, yani mji mkuu wa Burundi, Bujumbura Buyenzi, yani ndio sehemu ambako nilipofikia. Nilipofikia pale kweli nikaa kwa sababu mimi natakaga ni kila ninapokuwa nafika sehemu, yani ni lazima kwanza mimi nichukue nini chumba, yani nichukue nyumba ili kwa sababu niwe na uhuru, yani ni tofauti na hoteli. Labda kama siendi kikazi ndio naweza nikafikia hoteli, kwa sababu najua hapo hoteli nitafanya staili zangu za wanawake hapa na pale, nitafanya mambo ya kukaguliwa, mara utasikia unakuja kufanya usafi mara hivi. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo hapo sasa mimi kwamba ninapokuwa na kodi labda chumba changu, hata baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba anaweza akakata mwezi mzima, yani anakata mwezi aje kunikagua ama aje nini, anasubiria tu kodi. Ila hoteli mambo ya kukaguana yanakuwa mengi. Huyu mtu amekaa hapa miezi 6, hoteli ukikaa miezi 6, miezi 6 analipia, afu hatujui anafanya kazi gani. Au watu wa hoteli wanaweza kukuchomesha mtu, mbona tumuelewa hapa kutwa na miezi hapo, unawapa hela unaingizia riziki, ila unaweza kukuchomesha hata upande wa serikali. Huyu mtu ni jambazi, hatumuelewi, miezi 6 hapo hivi analipia. Yeye unakuja tu yani ile tu ghafla, na vitu vingine vikionekana inakuwa ni jao, ila kwa sisi ambao tuko hivyo tunatumia vivitu, mimi niko hapo tu nachukua nyumba ya mtaani, mimi napanga. Yani nyumba ya mtaani, hata kama mtu akiwa ni mhalifu, ukifikia nyumba za mtaani ukipanga, yani hakuna mtu yote ambaye atakaye kuhisia kitu chochote, ni mradi tu itachukua muda, sio rahisi. Ni mradi tu na zile harakati zako, unaenda unafanya fanya kazi zako, yani hata pale za kuzuga tu mtaani pale watu wakuona, hata kama unaweza kufungua hata kiduka duka chako pale cha kuzugia, kumbe kuna harakati zako ambazo unazozifanya wewe, wanajua huyu si anaishi pale, duka lake ni hili. Hata kama ukitokea tukio lolote, wale wananchi wa kwanza kukutetea, huyu hapa biashara yake ni hii, kwa huyu hapa mnamsingizia, inakuwa ni urahisi. Ila ukasema kwamba ndio ufikie hoteli ukilipia hela miezi 5, yani acha tu hela miezi 5, ukifikia hoteli ukilipia tu hela miezi 3, yani hata hiyo miezi 3 unaweza ukatoboa yote. Yani wale wale tu wenye hoteli wameshaanza kuchomesha, japokuwa unawapa riziki. Kuna mgeni kafikia hapa kalipia hela miezi 3, na tulimwambia labda kulala laki kwa siku, kalipia miezi yote mitatu ama 50,000 kwa siku, kalipia miezi, yaani unaweza kukubana tena 30,000 yote miezi 3 kalipia. Yani yeye anaishi hapa afu atuelewe kazi zake. Yani ni lazima utasikia tunahisi kwamba ni jambazi mwizi, unakuta polisi hao hapo wanakuvamia ghafla, wakianza kukusachi, mwisho wa siku akikumbana na vitu vyako ambavyo uko navyo, mavibuyu mara matunguli mara nini, utasikia kumbe wewe ni muuaji. Mwisho wa siku unachukua unapelekwa mahakamani, unakuja kuhukumiwa kwa vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo mimi niko hapa, hata kama nikitoka, ukiona nimefikia hoteli, labda sina mambo mengi, na hapo hivyo hoteli labda nikijitahidi nikikaa sana ni wiki 2, wiki 2 ama wiki moja, na nikitoka hapo kama nataka kubadili naenda tena hoteli sehemu nyingine, ila hoteli kulipia hela mwezi mzima, kukaa pa mwezi mzima siwezi. Na hicho kitu mimi nilikuwa sikifanyi kwa sababu mimi najua madhara ya hoteli. Ndio maana unakuta watu wengi wanakamatwa sana mahoteli. Eba ameenda lodge fulani amepumzika pale amekamatwa, ni jambazi mara ni hata kama haujaiba, hata kama wewe sio jambazi, ila umeshajitengenezea tu bajeti yako bana, mimi ndipo nataka nikae lodge hata miezi 2, nina hela yangu ya kulipia, niachane kwanza na mambo ya mtaani, nitulie.
Ni lazima watu watasikia ni mwizi, huyu mtu ni jambazi. Kwa hiyo yani visa vinakuwa ni havikosi.
Mambo yanaweza kawa mengi.
Ya mambo yanaweza kuwa mengi. Sasa nilipofika pale Burundi kwani nikaa nimepata zangu chumba nikaa nimelipia. Baada hapo kwanza advertise ya kwanza kitu ambacho nilichokifanya muda ambao nipo pale Bujumbura, kitu ambacho nilichokifanya kwanza nilisababisha yani ajali ambayo ni ya gari kwa gari kugongana maeneo ya Rumonge. Yaani maeneo ya Rumonge, kwa sababu hiyo gari yani ni gari ambayo ilikuwa inabeba abiria na kuna gari ambayo ilikuwa inabeba samaki. Katika kubeba samaki hiyo gari ikawa imegongana gari kwa gari.
Yaani ulijitengenezea ni kwamba uliwafanya wale madereva kuwapumbaza au barabara
Yani ile pale ni barabara ambayo mtu unaichezesha, kwa sababu pale kuna barabara ambayo dereva unaweza kumpiga kinimacho kwamba yeye kwamba gari linapokuwa linakuja kule na gari linapokuwa linatoka kwa gari zinabidi zipishane. Kuweza yeye huku ambako anapoona kwamba anapoelekea kwamba anaiona anapoelekea anaona kwamba mtaro ule wa barabara upo karibu, yani yeye ndio anavyoona yeye kwa muonekano wake. Upande wa huku mwenzake huyu ambaye anayetoka huku hivi kuja huku na wewe anatoka kuja huku, huyu anayetoka huku kwenda huku anaona kwamba huku hivi inaelekea kwenye mtaro, inabidi nirudi huku. Na huku ambako anapokuwa anarudi anaona kwamba yule mwenzake bado yupo mbali, na yule mwenzake anayetoka kule na anakuja huku anaona huku inapoelekea kwamba kuna mtaro, kwa hiyo naye inabidi kaminya asogee barabarani na anamuona kwamba huyu mwenzake anayetokea huku kwenda huku bado yeye anaona kwamba huyu mtu yupo mbali, kumbe ni hapa kwa hapa, yani kama kini macho.
ni kama kiini macho,
Na wanavyokuja wenyewe waone, anajua yupo mbali na huku nipo karibia na mtaro, na huku anajua kumbe nipo mbali, yani anajua kabisa bana huyu huku yupo mbali na mimi nipo karibia na mtaro. Kwa hiyo anavyokuja ndio unakuta yani uso kwa uso, yani kama barabara nimeiminya, inakuwa ni njia tu yeah, wenyewe kwamba watu wa kawaida wanaona kwamba eba wapo wanakuja vizuri, ila pale mimi natengeneza njia inakuwa ni ambao gari hamna kupishana.
yaani ni kama barabara kila barabara ipo kwenye njia
Kwa hiyo wakisogeleana ni lazima wagongane, yani uso kwa uso.
basi.
Basi hilo nika ya kwamba kafikaje na hii barabara ilikuwepoaje, watu walikuwa wamelewa ama ilikuwepoaje?
Au kavukaje huku?
Yani watu mnauliza maswali kwamba amefikaje, kwa nini mwenyewe unashindwa kuelewa. Kwa hiyo ndo gari waga zinagonganaga kama hivyo, na kuna zingine unaweza ukazitengeneza kwamba yani katika kuzitengeneza anapokuwa anakuja, yani anaona kabisa kwamba huku hivi, yani kama anatokea huku kuja huku anakwambia huu upande wa mtaro anaona kwamba bado kuna nafasi kubwa sana, alafu huku hivi upande wa pili anaona kuna nafasi ndogo, yani anajiona kwamba nimeingia njia ambayo sio ya kwangu, kwa hiyo inabidi mimi nitoke njia ambayo sio ya kwangu nirudi njia ambayo ni ya kwangu. Kwa hiyo kule ambako anapokwenda ndo anaenda moja kwa moja hadi kwenye mtaro, na kuna hiyo njia ambayo yani ya kusababisha kwamba ajali, kuna hiyo njia yani anapokuwa anakuja anajua bana, hii njia sio ya kwangu, hapa nipo njia ya mtu mwingine, kwa hiyo acha mimi nirudi huko ambako ndo njia yangu mimi. Kwa hiyo akijichanganya akisema arudi huko, anaingia moja kwa moja kwenye mtaro, kwa wakati pale alipokuwepo ndio alikuwepo sahihi, ila macho kwa sababu ushampiga kile macho anaona kabisa ah, hii njia sio ya kwangu, hapa hivi naweza nikakamatwa tena traffic, acha nirudi sasa upande wangu ili ninyoshe vizuri. Ila akijichanganya tu arudi upande wake, ndo anazama moja kwa moja hadi kwenye mtaro. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta gari mbona ghafla imeingia mtaroni, yaani ndio waga inaingiaga kwenye mtaro kupitia njia kama hiyo, na kama dereva yupo vizuri wala gari yenyewe ipo vizuri, yani ni lazima tu ingie kwenye mtaro, kwa sababu yeye utasikia kwamba acha nirudi upande wangu. Yani dereva wote hata kama hujasema kwamba muulize, atakwambia mimi niliona kwamba nikienda huku nitasababisha ajali, ndio nikaona kwamba nile, yani niingie huku kidogo, kumbe huko anapokwenda ndio zaidi ya ajali. Kwa hiyo kuna hizo njia, yani na hata hivyo bado njia ni nyingi tu ambazo mimi niko nazitumia.
Na wale ambao wanasemaga sijui nimeona mtoto mtu kapita barabarani au sijui mtoto au kitu kimekatisha, tena zinakuwa ni kiini macho ama
Na zio zote pia zinakuwa ni kinimacho, sio kwamba eti kwamba ufikirie kwamba ukimgonga eti kwamba utakuwa umemgonga mtu, hamna. Ndio maana unakuta madereva wengi yani unakuta yani wanakuwa kama wanatumia ni vitu vilevi sana, kwa sababu mtu anapokuwa na kilevi chochote ambacho yani ukishanyooka katikati ya barabara, chochote ambacho utakachokumbana nacho wewe unapita. Ile ukisema kwamba bana ukikwepe kule unapokuwa unaenda kukikwepa kwenyewe ni kile macho kwamba kinakutishia, uone kwamba bana hapa kuna mtu, acha nimkwepe. Kule unapoenda kumkwepa ndio unapoelekea kwenye mtaro. Yani ni lazima uingie. Yani unaenda kujichinja mwenyewe. Yani ni bora kile unachokiona barabarani ni bora tu ukigonge.
kumua.
Yani wewe fumua tu kipitia, alafu ondoke. Kitakachotokea mbele ndio hicho hicho.
Wakati mwingine kama je, sio mambo ya uchawi, ni kweli mtu kumgonga.
Ya ndio hivyo, yani ni bora kwamba umgonge tu mtu, kuna wafadhali kuliko kukwepa. Yani unapokuwa unakwepa hicho kitu, yani ndio unajisababishia ni matatizo makubwa sana. Yani usije ukajichanganya kwamba umeona kitu barabarani iwe usiku, alafu ukasema tu kwamba unakikwepa. Yani ukikwepa tu ndio umejipeleka mwenyewe kwenye shimo, kwa sababu yule pale ni mtu ambao mwenyewe unaweza ukampandikiza.
Labda kama katika hawa miskule, yani unamtengeneza, kunajua unampishaje, afu unaenda kumseti unamweka pale. Unaweza kumkuta hata bibi kizee ama mtoto ama ile upo unaendesha gari, unaona ni kama mtu anapita mbele yako, kuna ile breki ya ghafla, unaona mbele yako, ama unaweza ukawepo kwamba unaona kabisa kwamba baba ni mtu anakuja anavuka hivi, ile kuvuka hivi barabara akivuka upande wa pili hivi, kwa hiyo huwezi ukaenda tena kule ambako anapokwenda yeye, ni lazima utaenda hivi ili kwa niaba usemeje umkwepe hivi ili uondoke, kama ku overtake. Na ile mfano kusema kwamba ku overtake tayari hapo ameshakuchomesha, ukiingia unaingia mtaroni na biashara hapo inaisha. Kwa ile ajali ambayo iliyosababisha pale Rumonge, kwa hiyo walikufa ni watu wengi tu, watu wengi tu walikufa. Na katika kuangalia katika ramani zangu mimi ambazo ni za kichawi pale vile, mimi nilichukua kama watu kama 12 hivi ndio watu ambao niliochukua, wanawake wakiwemo na wanaume wakiwemo, wakawa wameenda moja kwa moja kwenye kibuyu, kwa sababu sehemu yote nitakapo kuwepo mimi sio lazima hadi mimi nitembee na kibuyu. Hata kama nikuwepo Kenya, nikuwepo na wapi Burundi, sijui nikuwepo Zambia, Zimbabwe. Kwa hiyo mimi yani nikiwa kwamba ile ajali ikitokea kupitia yani nguvu zangu zile ambazo ni za kishetani, yani nguvu zangu ambazo ni za kishetani nchi kwa nchi yoyote ile, yani wale pale wakifa wanaenda moja kwa moja kwenye kibuyu, kwa sababu pale nimetumia nguvu zangu ambazo ni za kishetani. Sio hadi nitembee na kile kibuyu. Kutembea kwangu na kile kibuyu labda nijisikie tu, hebu acha nitembee nacho, nimejisikia kutembea, hata kama nikikiacha pale, yani ni lazima nguvu zitoke hapa ziende kule, yani moja kwa moja, yani nguvu zinakuwepo nyingi. Hata kama nikimuua mtu kwamba nikisababisha ajali mtu akifa kutokana na usababishaji wangu mimi wa ajali kupitia ni nguvu zangu ambazo ni za kichawi, yani hiyo inaenda moja kwa moja kia ni automatic.
Automatic.
Sasa baada hapo nikaa nimetoa kama vile ya tuko pale ambako nilipofikia pale, mimi nikawa nimempata jamaa fulani ambao ni rafiki yangu sana, yani tulikuwa marafiki yani zaidi ya maelezo, tena rafiki zaidi ya maelezo. Na yule jamaa ndio ambaye alikuwa ananizungusha mtaani, maklabu, tunaenda kwenye maklabu, na nilikuwa hapa nikifika kwenye maklabu, yani pale Buyenzi, mimi ni mtu ambaye nimefanya vitu vingi sana, yani nimefanya ni matukio ambayo ni ya kikatili zaidi ya maelezo, yani nilifanya ni vitu ambavyo sijui kama nitaongeaje. Nilikuwa fanya nikiingia kwenye maklabu, yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya, kwa sababu kuna klabu fulani ambayo niliwaga kwenda, nipo na yule jamaa wangu, ndio wale maklabu ambao ukishaingia ndani unakuta yani wakina dada wanacheza yani kama walivyokuwa na, yani kama walivyozaliwa kutoka kwenye tumbo la yani kama alivyozaliwa ndo kasino, yani kama alivyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake yupo anacheza. Unachukua chupa unaweka sehemu ambako ni za siri, yani chupa kabisa unaingiza, yani chupa lote kabisa unalolijua wewe, na chupa za kule za bia ni tofauti na za huku Tanzania. Chupa za kule yani ni kubwa zaidi ya maelezo, yani ni tofauti na hizi za huku Tanzania. Hizi za huku Tanzania zenyewe ni ndogo, chupa za kule mimi nimekuta yani ni kubwa hadi mimi mwenyewe nikabaki nashangaa.
Mtu anaingiza
Yani mtu anaingiza yani chupa ya kule yani kama sio lita moja, ukubwa ile chupa inaweza kuwa ni lita 1.5.
Bia lake sio la
Bia yani ni chupa ambalo ni kubwa, ni swala la mchezo ambao unajua ukinywa hata bia mbili ama bia tatu wewe ni lazima ukubali kabisa bana, hapa kweli mimi nimekunywa. Yani ni chupa mikubwa. Nilikuwa nimesema kabisa nilivyoingia katika hao maklabu kama hao makasino, yani zile chupa yani chupa naingiza, yani naingiza pale, yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa natoa hela sana na katika kuingiza kwangu pale chupa, kwa sababu mimi nilikuwepo na pete, yani katika pete mimi nikasema kwamba ninuie kwa niaba ya kukuchukua wewe, nikinuia tu ukiona tu mimi nimekugusa, yani hapo biashara wewe imeisha. Yani wewe ukilala kesho asubuhi utoboi, yani ni lazima kwende na maji.
Tena umekwenda na maji.
Kwa hiyo jamaa yangu pale nilivyomwambia bana, kwa sababu wewe ndio mwenyeji hapa hivi Buyenzi, natakiwa unanipeleka ile sehemu ambako unajua kuna starehe ni zile za kufuru. Yani jamaa ambake ananiambia bana wangu wewe utaweza? Nikamwambia nitaweza. Unajua starehe zingine mtu mle unataka utumie sana unywe. Nikamwambia mimi kila starehe ambako tunapokuwa tunaenda, yani wewe utakuwa kama mtu wangu wa karibu, mimi nitakuwa nakulipa na tutakuwa tunakunywa tunakula, yani una kitu chochote unachokitaka wewe na aina yoyote ile ya mwanamke ambayo unaitaka wewe, wewe chukua, fanya chochote kile ambacho, yani fanya kitu chochote unachojisikia wewe, yani fanya vurugu yote ambayo unayojua wewe, hata kama ukifika polisi, mimi nikifika pale kwa zamani aina yoyote ile, mimi nakutolea na unatoka. Yani jamani, nikimwambia hivyo jamaa anakuwa kama amini, yani jamaa anacheka sana. Nikamwambia hadi mimi nimechukua nyumba nzima kama vile sinaonekana na hela, kama naambia kweli umechukua nyumba nzima na hauna hata shilingi wote, yani umechukua nyumba nzima, hauna mke, hauna mtoto, yani upo wewe kama wewe, afu tena msela kama hivyo kweli, yani ni wachache. Nikamwambia pale mimi nishalipia na mimi sijaivi, kwa hiyo usiwaze. Tunapokuwa tunaenda kwenye maklabu nipeleke ambao unajua kuna baraka, yani kuna kufuru zaidi ya maelezo, ili na mimi nikifika pale nionyeshe yani ukufuru wangu mimi, yani nionyeshe yani udoni pesa, yani hela mimi ninao kabisa, yani sio kwamba ile hela ya kubipu, yani sina hela ambayo kusema tu kwamba ni ya kubipu, yani hela ninao.
Udoni wako. Pesa unayo kweli kweli.
Yaani hela kabisa ambayo unayomiliki mimi.
Na katika biashara zako ulizokuwa unafanya, msukule mmoja anaweza akawa na gharimu kama kiasi gani?
Yaani ile pale msukule, ndio maana nilivyosema kwamba msukule unamuuza kutokana na nyota, kwa sababu unapokuwa unafika kule nyota zao zinaangaliwa. Ndio maana unapokuwa unafika katika soko letu, yani inatakiwa umakini na misukule yako, kwa sababu nyota, yani mtu unauza yani kutokana yani na nyota. Yani ni kama unavyokuwa unapima unga, ama robo ina bei gani, zote ni unga, ila robo ina bei gani, nusu na bei gani, kilo moja na bei gani, yani kilo mbili na bei gani, yani bei inaenda napanda, yani kutokana nini na nyota. Yani kwamba huyo mtu anapokuwa anakuja kwamba kuangalia nyota kwamba bwana mimi nipo nataka kumpeleka dukani kwa niaba ya kuvuta biashara yangu, anaangalia nyota huyo hapa inafaa. Ama bwana mimi nipo nataka mtu ambaye atakaye mweka mlinzi kwenye nyumba yangu, yani hiyo nyumba yangu mimi naiacha hivyo, mimi naondoka. Mtu yote ambaye atakaenda kuishi mle, labda kupanga, labda kuishi kawaida, yani inatakiwa awe anapigwa fimbo na asijue anayempiga nani. Kwa hiyo ndo ataangalia katika ile misukule bwana, yupi ambaye ni mtukutu ambaye anafanya kuleta vurugu kama hizo, ambao ukimchukua. Ndio maana unaweza kukuta sehemu zingine katika nyumba zingine unaweza ukaenda ukasikia bana ile nyumba halali, yani halali mtu, unaweza ukalala mle ukasikia watu wanaongea ila waoni, mnapigwa fimbo afu anayokupiga waone, ama mnalala kitandani mnaamka asubuhi mnajikuta mpo chini.
Yaani unaacha kodi yako.
Yani unaacha kodi mwenyewe bila kutaka, yani hadi watu wanaogopa kabisa. Hizo nyumba ni nyumba ambazo zipo na kitu ambacho kinachofanyika pale ni mchezo mdogo tu sana. Ndio maana unaambia bana, kwa yule pale au ibi pale labda, yani hata kama ukikuta kitu kimedondoka chini, ukienda pale unakuta nyoka. Labda nishaga kwenda pale nikakuta yani mtu yupo juu ya mti, wewe ukaona vile lazima utaogopa mtu ambaye yupo juu ya mti alafu anatisha. Ama unataka kuchukua labda kitu chochote kile, unakumbana na nyoka, ama unasikia tu mtu anakusonya alafu umuone. Yani mazingira kama, kwa sababu wewe mwenyewe ndio utakuwepo mmoja wapo wa kumtangazia yeye. Pale ukienda ni hivi, pale ukienda ni hivi, unawapa kwanza watu ile wasiwasi. Hata kama mtu akisema aende kwa, yani ile inakuwa kwamba haikuui wala haikuzuru, ila anaweka tu ni kitisho katika nyumba, na hivyo hapo ni vitu vya kawaida. Mimi naacha nyumba yangu, kuna watu ambao wanaokuja kwamba akiona huyu mtu da kidogo ana nyumba hii hapa, ametoka kwa muda mwingi, labda ameshaisahau, labda huko alipo hajulikani ameenda wapi, labda ameshakufa, acha niuze. Tamaa za wale watu wauzaji uzaji, ndio unakuta mtu anakuuzia nyumba bana, hii hapa ni ya kwangu, hiyo nyumba ukilala ilaliki. Yaani unamisha vitu kila siku usiku. Utasikia utasema uzauza, utasikia jikoni kama mtu anapika anamwaga maji, yaani mtu kama anafanya hivyo, ukienda kuangalia maji hayamwagiki. Unasikia kama sufuria limedondoka chini ama kijiko palalala. Ukiamka asubuhi ukienda kilichodondoka ukioni, unaweza kuona damu. Sasa hizi damu zimetokea wapi? Ukiangalia juu damu hakuna sehemu ambako damu ilipotokea. Kila unachokifanya yani wewe unaona kwamba mbona kama mimi naona kwamba sielewi nyumba hiyo, nyumba ukai, yani ni nyumba ambayo ina mauzauza, yani hizi hapa nyumba za kuuziwa. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo waga ni vitu yani ni vya kawaida katika binadamu. Kwa hiyo ndio kama ile misukule, yani bei yake ndio inatofautiana na hivyo, kwa sababu mwingine anaweza akauza bana nyumba hii hapa mimi naweka kama bana nyumba hii hapa, mtu yote mbaya ambaye atakayekuja humu, yani inabidi kwamba iwe kiteso, yani awe anaota ndoto za maajabu na awe anapigwa. Kwa hiyo hata kama ukija labda mgeni ambao na uchawi wako ule ambao ni wa kitoto kitoto, unafika sehemu ambako kuna vitu kama hivyo, yaani unakuta wewe kila siku unalala shingoni na kuuma, mara unapigwa, mara unaoteshwa ndoto za maajabu, yaani hauishi hata kwa amani. Sio ambako unajiuliza ama watu hawa ni wachawi, kumbe pale ameshawekwa mlinzi katika ile nyumba. Yoyote ambaye atakayekuja na kitu kibaya, yani uchawi wowote ule ambao ni wa kuwazuru watu, yani inabidi umfanyie kitu fulani. Na unapokuwa unaingia nao ule msukule ni mtu ambao umeshampa, yani msukule ushampa, yani ushampa dana, umeshamkinga, umeshamweka vizuri. Kwa hiyo unapokuwa anaingia kama vile yeye anakuwa ishajua msukule huyu mtu amekuja kitu fulani na kitu fulani, kabla hajaanza kuwazuru watu, mimi ndio naanza kuwazuru. Ndio maana na mimi nikiendaga kwa fulani, yani ndio maana unakuta wengine wanakuambia bwana, mimi nikiendaga kwa fulani, yani sijisikiagi hata amani, ila nikilalaga nyumbani ndio nakuwa na amani, yani najisikia huru. Hamna, sio kujisikia huru. Kuna vitu ambavyo wewe unaweza ukawa mchawi alafu wewe usijijue kwamba ni mchawi na ukapewa uchawi, ukienda sehemu mtu yani unapewa uchawi, wewe haujijui kwamba wewe ni mchawi na unatumikishwa kichawi, unaenda unawanga, unaua, unakula nyama, unakunywa damu, alafu wewe yani wewe bila kujua, yani haujijui kwamba ni mchawi na una vitu vizito.
Wanafanya shughuli za kichawi kama na unatumikishwa bila kujua.
Yani hata kama ukienda kwa mtu ambaye anamuona kuona
Na watu wanasema wanaota wanakula nyama hivi.
ya hivyo vitu vya kula nyama, yani ni vitu ambavyo ni vya ukweli, ambavyo mwili wako yani ukiwa upo ovyo na wachawi wakikutaka kwamba bana wewe leo inabidi tumtumikishe, ama bana huyu mtu inabidi leo tumlishe nyama, wakiona kwamba mwili wako upo ovyo, hivyo ni vitu vya kawaida na kweli nyama utakula. Ndio maana unakuta wengine anakuambia mimi nimeota hivi, mara nimeota nimepaa, mara nimeona kwamba nimeota nini nimeruka nini. Ya inaonekana kwamba mwili wako ni wachawi ndio wanaotumikisha mwili wako, kwa sababu binadamu ambayo mwili upo vizuri, ana kinga yake vizuri, anajua kabisa ipo vizuri, yani ni vigumu kuanza kuota ndoto kama hizo, ama kuota kwamba unaruka nyumba hii hadi nyumba hii.
Unapaa angani. Yaani hapo inakuwepo ni vigumu, inaonekana kwamba wewe nyota yako ni kali, ambapo kuna wengine anaweza akatumikishwa usiku alafu akaamka asubuhi asikumbuke hata kitu chochote kile. Yaani kuna wengine nyota yao ni kali, hata kama akiota akiamka anaweza akakumbuka hata baadhi ya vitu, kama nilikula nyama, niliota vile, yaani hisia kama inamjia, nipo mbali, kama kuna sehemu nilipokwenda niliruka, nilikuwa nakimbizwa, kuna mtu ambaye nilienda nikaa nimemkanda ndugu yangu, tupo yaani unaona tu nipo na rafiki yangu, tupo tunacheza cheza, tukaa tumepigana. Wewe unajua kama ni kupigana ndotoni unakurupuka hapo kitandani. Wewe unaona kwamba ni kupigana kwa kawaida, hamna. Kumbe hiyo kipindi ambako ulipoenda kuanga na ule ambao unayemkuta wewe ana nguvu za kichawi zaidi yako. Kwa hiyo kama mnapigana kiuchawi, ila wewe unaona kwamba ni rafiki yako unayejuana naye, unagombana gombana naye, ama unaweza ukaenda bali nilimpiga rafiki yangu nikamdondosha chini nikaanza kumkanda. Yaani nimemshika kabisa hadi kwenye kochi ngoni, yani namkanda namkandamiza hadi nikataka kumuua, nikakurupuka nipo kitandani. Hamna. Wewe umetumikishwa kichawi na umeenda kweli umemkanda mtu, yani ukweli ukweli, na umemzidi nguvu, ndio maana umetoka. Na ile kuota kama upo unapigana na mtu afu mtu hamjui kama ni nani, yeye ana uwezo na yeye ana uwezo. Kwa hiyo uwezo wenu mnaweza kujikuta umelingana ama yeye anakuzidi uwezo. Na mnapokuwa mnapigana hapo ni lazima ndotoni wewe utampiga tu. Yaani ukimpiga inaonekana kwamba uwezo wako ni mkubwa. Ila yeye akikupiga akiona kama anataka kukuzidi wewe unakimbia. Na kukimbia kwako ndio pale kukurupuka. Upo kitandani, ah, nimeota kama nilikuwa napigana. Kumbe sio kwamba ulikuwa unaota, na ni kitu ambacho cha ukweli na ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya wewe kutokana na uwezo wako. Sasa baada hapo yule jamaa wangu katika kuongea naye nikamwambia, bana, wewe ndio mtoto hapa town, yani nipeleke sehemu yoyote unayojua, yani hata kama ukisema ni kiingilio ni laki, mimi tunaenda tunafanya kwetu kule, ndio nikumbana kabisa ni na wanawake ambao ni wazuri. Ukisikia kwamba kwa sababu pale Burundi na Rwanda yani sio mbali, pale ndio wanakuja wale watoto wa Kitusi ambao nao unajua ni mtoto yani ukishanzia kiunoni kupanda juu yani ni kama sindano, yani ukishanzia hapa kiunoni kushuka chini yani ni pipa, yani kama pipa, yani mtoto yani ukimwona akisimama mbele yako mwenyewe hapo unasema kabisa bana, huu ndo
Yaani kutoka kiunoni kupanda juu bamba,
yani ni sindano, yani ningesema kwamba sindano yani ni mwembamba zaidi ya maelezo, yani kuanzia tena hapo kiunoni kushuka chini yani ni pipa, yani ni mnene kabisa, yani ukimwona mtoto akisimama yani ni maips, yani mtoto ukimwona yani hadi unabaki unajiuliza bana, hichi kiuno yani hata kama nikimpiga kibao si naweza nikakivunja. Yani ni mtoto kabisa ukimwona, yani kuna wanawake zaidi ya maelezo, yani nyama kabisa, unamuona mwanamke yani kwamba yani unamuona mwanamke hadi mwenyewe unajihisi kwamba ufanye naye tendo, yani unamuona tu hadi zile hisia zinakuja kabisa, acha mimi nifanye naye tendo.
yaani nyama, yaani wanawake wazuri.
Yani wanawake ambao ni wazuri zaidi ya maelezo, hao ni wanawake ambao ni wa Rwanda, alafu mimi nimekumbana nao Burundi, kwa sababu pale Burundi ni mixer
Hao ni wanawake wa wapi hao? Watoto wa nini umesema?
yani ni watoto wa Kitusi wale ya ukiwasikia yani wa kutokea Rwanda, yani wale Watusi ndio niliokumbana nao Burundi.
Watoto wa Kitusi.
Yani Burundi kuna wanawake zaidi ya maelezo, yani pizi zimenyo yani wote kwamba yani Burundi wanawake ambao walikuwa Burundi, kwamba Burundi wenyewe kwamba sanaa yao ina soko kama ya Tanzania.
Pisi zimenyooka,
Tanzania ni tusingewafikia yani kuuzuri wa wanawake wa Burundi, yani Tanzania tusingewafikia tu yani hata robo, kwa sababu ndio hivyo, kwa bahati nzuri hawawezi wakapewa vitu vyote. Sanaa kweli, yani soko la sanaa Burundi alipo.
ila kuhusu mzuri wazuri,
Kuhusu uzuri, yani ni wazuri, yani Tanzania bado inabidi yani tujipange. Tanzania hadi tupige makeup ndio kidogo tunakuwa wazuri, ila kule yani ni mtoto yani nimeenda kukumbana na wanawake hadi nikabaki na badili mawazo kwamba ama nihamie tu Burundi ili niendelee kufanya starehe zangu.
uhamie na uhamie na
Na, yani na uraia kabisa tu mimi nichukue ni, yani nimekumbana na wanawake wengi. Nikawa nimesema mwangu sasa huku ambako unaponileta ndio sehemu ambako nilikuwepo napahitaji mimi, na huku ndio mahali pake, na huku ndio inabidi mimi nifanye vitu vingi sana. Na kweli nilipofika pale, ile kufuru ambayo niliofanya kipindi ambako nimeenda kasino kuchukua chupa kuingiza ni sehemu za siri za mwanamke, yani ile michezo ni michezo ambayo ipo kasino, yani ni vitu vya kawaida. Mimi nimevua hadi raba, mimi nimeingiza hadi mguu mimi nimezamisha hadi katika tundu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya yani vitu yani vya kikatili, kwa sababu kazi zangu na mambo yangu ndio inaendana mimi nifanye vitu kama vile pale, na mimi ni mtu ambaye nilifanya vitu vingi. Sasa jamaa alivyonipeleka kule, nikamwambia sasa huku ambako uliponileta, yani ndio sehemu ambako nilikuwa napahitaji mimi katika maisha yangu, yani kwenye dunia yangu, yani katika maisha yangu, huku sana unaponileta ndio sehemu ambako mimi ninapopataka.
hapo umepewa mission ya kupeleka wale wanawake watano kwa wale mama, ama ushaimaliza ama ndio ipo umeifuata huko?
Kwa sababu ule mama, kwa sababu hiyo hapo baada alivyoniambia pale, kama nipa pale, kama niambia niwapeleke watu watano ambao ni wa kiume. Sasa nilivyokuja huku ndio inabidi mimi nichukue na hao watano tayari mimi nimeshawapata katika ile ajali ambayo niliyosababishia Rumonge, watu wakawa wamekufa kugandisha zile gari.
Ulikuwa ushampelekea mzigo wake
Yani hao bado sijampelekea, yani bado pale pale. Yeah. Kwa sababu nilikuwa nataka nikiongezea na hapa hivi nani hapa hivi Bujumbura, Nikiongezea niende nao kule, nikiwachukua kule angalau ni hata na 20 kama 25. Ule mama nikimpelekea wake watano, akinimalizia hela, alafu hao wengine nauza na wauzia watu wengine ambao naowajua mimi katika hilo soko, ama nitaangalia kwamba nipeleke sehemu gani. Kwa hiyo wewe ni soko ambalo unalolitaka wewe.
Kwa muda wote ukiwa ukifanya matukio yako unawahifadhi kwenye kibuyu.
Ya, yani kila nikifanya matukio yangu, yani moja kwa moja wanaenda kwenye kibuyu. Kila nikifanya, kwa sababu kile kibuyu ambacho ni kibuyu ambacho ni kidogo, yani naweza nikakishika kama hii mic inavyoshika hivi, ila watu wanaweza kaingia watatu 300 na mtu akasimama akalala. Yani anasimama afiki mwisho na akalala wala afiki mwisho. Yani akaenjoy na anaishi tu kama tunavyoishi tu, si huku. Unaweza ukatembea hata mle mle mkaongea mkapiga story mkafanya mambo yenu. Yani kibuyu ambacho kina miujiza mikubwa sana, yani kina mambo mengi sana ya kishirikina, na ndio kibuyu ambacho mimi ninachokitegemea.
Kwa hiyo sasa mkafikishwa sasa kwenye ile dunia yako.
Ya, nikafikishwa sasa katika hiyo dunia yangu, jamaa kama nipeleka sehemu ambako aliponifikisha, yani katika dunia yangu ambako sasa ndio kuna maajabu zaidi ya maelezo. Yani nilipofika pale nikawa nimesema hapa ndio sehemu wa nani wa Bujumbura hapa. Yani wewe kazi yako nataka nikupe tu kazi moja, kwa sababu upo pamoja na mimi, na mimi hela mimi nitakuwa nakupa, na kama ulikuwa unafanya mishe zako za mitaani zisizoeleweka hizo achana nazo. Yani wewe kazi yako itakuwa nakupa kazi, yani unapokuwa unalala unabuni sehemu gani ni kali zaidi ya hii. Yani ndo kazi niliompa.
Yaani fikiria ni kiwanja gani?
Yani ni kiwanja gani ambacho ni kikali zaidi ya hichi. Yani kwa sababu wewe nimesha kukubali na ni mtu ambaye nimesha kuteua wewe pamoja na mimi, mimi na wewe tutafanya mambo mengi, na sio hapa tu, mimi na wewe tutaingia hadi Rwanda. Yani jamani, ninachomwambia ni jamaa, yani anaona kama huyu jamaa kama ndoto, yani kama jamaa ananiigizia, yani anakuwa kwamba aamini kitu ambacho mimi ninachokiongea, yeye anaona kama ndoto. Kwa sababu jamani, mimi nampa hela hadi mwenyewe mpaka anashangaa kazi ambazo ninazozifanya mimi naweza nikafanya karibia hata wiki nzima sipati hela ambayo unayonipa kwa madakika na masafu na kula. Nafanya kitu ninachokitaka mimi. Naambia ni kama una uwezo wa kutembea hata na wanawake 10, 15 kwa siku, tembea nao, mimi nitakulipia hela. Yaani kitu chochote kama una uwezo wa kula, yani hata mbuzi mzima wewe kula, kula kitu chochote unachokitaka wewe, usiniulize nitumie shilingi ngapi. Na sehemu wote tulikuwa tunaenda labda sehemu ambako kuna starehe, usije ukaniuliza kwamba baba ni mimi nitumie shilingi ngapi. Yaani nikikwambia wewe tumia tu unavyotaka wewe, yaani wewe tumia hivyo hivyo, mimi nitalipa. Usije tena ukaniuliza tena, nikampiga marufuku kiwe mwanzo na mwisho kuniuliza kwamba nitumie shilingi ngapi. Tumia kiwango, yani kiwango chochote kile cha pesa, hata kama ukitumia milioni, yani wewe tumia. Yani jamaa kila nikimwambia hivyo, yani jamaa ananishangaa, yani anipatia hata picha, yani anaona kwamba bwana huyu ni mtu wa aina gani? Mimi tangu nizaliwe sijawahi kukumbana na mtu ambaye anayenipa nafasi kama hii hapa. Wakati mimi nafanya kazi zangu za mtaani nishakumbana kumbana na mabosi nini tofauti tofauti. Mbona mimi sijakumbana na mtu kama hivyo, mbona nashindwa kuelewa? Sasa hapo jamaa ni mtu ambaye alikuwa kwamba anielewi kutokana na mambo ambayo nilikuwepo nayafanya. Sasa nikaa nimemwambia sasa huyo jamaa wangu hapo hivyo sasa, nikaa nimemwambia kwamba jamaa wangu hapo hivyo sasa tunafanyaje? Jamaa kama niambia bana, hivyo hapa ni vitu vya kawaida, mimi nipo nataka tufanyeje, tuseti. Mimi nikamwambia wangu hiyo hapa ina shida, kwa sababu ndio hivyo twende. Alivyonifikisha pale nikamwambia sasa hapa ambako tumefika sasa, wewe fanya kitu chochote ambacho unachokitaka wewe, unachojisikia, na usije ukaniuliza kwamba mimi nitumie gharama shilingi ngapi ama ninunue kinywaji gani ama nitembee na wanawake wangapi. Yaani utakavyojisikia wewe, yaani jisikia kwamba pesa niliokuwa nazo mimi ni za kwako wewe, wewe unazifanyia tu maamuzi ya matumizi. Yaani jamaa ana enjoy sana, yani anafurahi. Leo sema ambako aliponipeleka muda ule tumeingia kitu ni kama saa 10, nikamwambia sisi tunakaa hapa hadi asubuhi. Yaani tunakesha hapo. Nimeja timing, nimeshaona wale watoto wanawake ambao ni wazuri hadi nikabaki nawaza. Japo kwa nilipewa zawadi ya mwanamke na ule mwingine niliyomchukua kule Tabora, nikaona kabisa hawa niliowapata hapa watoto wa Kitusi hamna wanawake wazuri kama hawa. Nikawa nimesema hapa tena inabidi sasa yani nichukue tena wanawake wengine, japokuwa wale ni wazuri na wote ni wajawazito na mimba yangu mimi. Nikawa nimesema hapa ndio sehemu ambako mimi ninapopataka. Yani hawa ndio wanawake kweli. Katika ile kupiga piga sana story, nikawa nimemwacha jamaa wangu, nikawa nimemwambia mimi nakuja, nikawa nimeingia na mwanamke ndani, nikawa nimepiga nimetoka, nikawa nimemwambia jamaa wangu vipi, kama niambia siku kwanza mimi kiangalau kidogo nipige pige kwanza nipate pate starter. Hivyo jamaa nikamwambia tafuta mwanamke, akamleta mwanamke pale, akamekaa naye. Nikamwambia hata kama ukihitaji wanawake wawili watatu wote ukalale nao chumba kimoja, unajisikia huru. Akaniambia ah, mwanangu da hivyo vitu bado nini, sasa wote wawili mimi naona jao. Akaanza kucheka cheka, nikawa nimwambia hamna, yaani wewe kwa sababu mimi nimeshatokea kukubali, yaani ukiona mimi nimemkubali, nikamwambia mimi hapa nilipo mimi sijawaga kumkubali mtu nikampa nafasi kama niliyokupa wewe.
Na nikawa bega naye bega kwa bega. Mimi sinaga rafiki kama huyo.
Huyo ulikuwa unamkubali kwa sababu anakupeleka viwanja.
Huyo nilikuwa namkubali kwa sababu yani kwamba alikuwa ananipeleka viwanja, na katika kumwangalia kwamba yule jamaa nyota yake na kidogo ipo sawa, yani ina kishawishi na ina mvuto, yani nyota ambayo ipo vizuri. Nikamwambia dogo, wewe jisikie huru. Akawa amekuja pale kweli, akawa amemvuta mwanamke wake pale, pombe zikawa zimekuja pale, nyama akawa amekula na yule mwanamke wake, shem shem, tunapiga naye story, namwambia shem, upo vizuri, shem umependeza, hamna, mbona kawaida, wapo wazuri zaidi yangu na mpambo tu shem. Nikamwambia mama yangu, mimi naenda tena, naangalia tena mwanamke mwingine naenda naye tena, nikawa nimechukua mwanamke nikawa nimeenda naye, nikawa nimeenda nimepiga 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 nimemaliza. Kwa sababu mimi kule nikienda kila mwanamke ambaye naye mchukua nikawa nimeenda naye, mimi situmii tu mbele, yani mimi nilikuwa natumia mbele na nyuma, yani kutokana na uwezo wangu na mpi zangu ambazo nilikuwa nazo mimi za dawa. Kwa hiyo mimi napiga mbele na nyuma, yani kila mwanamke ambaye naenda naye ni lazima, yani namfanyia ni vitu ambavyo yani ni vya kikatili, kwa sababu kuna wale wanawake ambao wanapenda sana tamaa, tamaa ile ya pesa. Yani kuna wale wanawake ambao wana tamaa, yani mwanaume asipokuwa na pesa yeye kwake anakuona wewe kama takataka. Yani ukiwa na pesa ndio anakuona kabisa kwamba wewe ni mtu ambao unafaa kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia hiyo fursa, kwa sababu wenyewe si wana tamaa ya hela na wanapenda hela. Kwa na mimi hela nazo. Kwa mimi nilikuwa nawafanyia ni vitu ambavyo ni vya kikatili wanawake, yani vitu ambavyo nichaga kuwafanyia wanawake vya kikatili. Yani sidhani kama mimi nitakujaga kusahau. Na wale ambao niliowafanyia na sidhani kwamba na wenyewe watakujaga kunisahau. Yani nimeshawafanyia yani mambo ya kikatili zaidi ya maelezo. Yani ni mambo ambayo ya kikatili, yani ambayo hata kama ukisema kwamba uende mahakamani ukikamatwa unafanya ukatili kama ule pale, ukienda mahakamani, yani mimi nahisi kwamba ni kifungo cha maisha ama unahukumiwa ni kunyonga, yani useme kifo tu, unanyongwa tena sio chochoroni, yani unanyongwa kabisa, yani hadharani. Kama ni kuchukuliwa unapelekwa katika uwanja wa Taifa na televisheni zote zinaonesha.